Mungu ako huko na maisha yake yenye hata mi sijui maisha yake yenye ako huko juu.
Huwa mnaambiwa wanafanya nini kwa Freemason?
Lakini huwa tunaambiwa hao nini bado wanakutananga na shetani kwa cabinet ya Mungu na unajua cabinet bado iko tu. Kuna mambo lazima wanafika
Uko in heaven. So, kuna kuwa na meeting na shetani na meeting na Mungu.
Na Mungu. Sasa lazima wakuwe na unajua sasa kuna vitu zingine lazima unataka ushauri. Na ushauri sana sana inataka experience kama ya shetani ndio akuje apeane information.
Inataka experience person.
Unajua anajua information, unajua shetani mjanja, anajua mambo mingi sana. Shetani anajua mambo, na by the way shetani sio mbaya venye watu wanamjudgingi. Unaona siku tu nikisema tu watu wakipata chance wakuja wa experience tu uzuri wa shetani watajua how venye huyu msee ni mpoa.
Uko mfiti.
Mi na si eti nasema, unajua mi naongea kitu yenye najua na niko na experience, kwa sababu watu unajua wanajidanganya kwa kufata story za Yesu, ndio maana wanateseka kwa maisha, kwa sababu wanataka kuteseka vile Yesu wao aliteseka. Baadaye akafa hana chochote, akafa akiwa maskini.
So hii story ya kufuata Yesu so that I can live a good life later. Haiko.
Hiyo haiko. Bro, wacha nikwambie, kama wewe unaamini ati kuna good life later, sahizi kuna mtu anateseka. Unataka kusema hataki kuishi maisha, mtu anayeteseka si anataka kuishi maisha mazuri? Na kama kuna maisha mazuri later, si ujue basi uende
And kukufa is the only way.
uishi hiyo maisha. Ndio the only way ya kukupeleka mbinguni, ama kuna njia ingine? Njia ingine, si, Kristo wana believe kwenda mbinguni lazima akufe, na kukufa ndio the only way ya kupeleka huko, na Mkristo mwenyewe anaogopa kifo. Mi nataka tu kuambia, unaona hata zile 10 commandments za Moses, uliona mahali wametaja shetani hapo?
Si walitaja vitu zake, don't kill, don't steal.
Sasa shetani haui, shetani anaua, shetani haibi. Kwanza in fact Biblia ndio inasema Yesu atakuja kama mwizi. Sasa alafu Yesu ukiangalia alizikwa katikati ya wezi. Sasa nani mwizi? Tuongee tu kweli, kama Biblia iwapotezi, Yesu alisulubiwa huku mwizi huku mwizi, yeye katikati, si ni ukweli? Biblia yenyewe inasema atakuja kama mwizi. Wezi wameuawa wengi, hata yani sijui nitasema aje hiyo story. Sasa shetani haui, hajaiua. Juu mimi hajawahi ua mtu. Shetani hajaiba. Unaona? Wizi iko kwa Yesu, huko ndio kuna stori za wizi.
So kumaanisha Yesu anaweza kuwa ashakuja kama mwizi na tumemuua.
Mnaweza kuwa mlimuua kitambo basi kama juu sasa kama Biblia inasema atakuja kama mwizi na mnaua wezi, mnapiga marisasi wezi, mnapiga mobu wezi, mnaua.
Yeye shetani hakutangaza anarudi bwana.
Nani?
Shetani hakuna place anasema tunaenda mahali.
Shetani hajai kufa. Shetani unajua venye alikuja kwa dunia, ako kila mahali kwa hii dunia. Hajai kufa. Hakuna mahali amai enda ati atarudi, yeye ako throughout.
Kuna mahali atawapeleka baadaye.
Hakuna mahali anatupeleka sisi. Shetani unajua ni mtu anakuwa muwazi. Hakuna mahali atatupeleka. Yeye anatuambianga mi nawapea maisha mazuri yenye mnataka kuishi hapa duniani.
Lakini unaishi once.
Once wewe ukikufa hakuna maisha ingine utaenda kuishi. Maisha malizia hapa. So vitu zenye unataka kufanya, fanya hapa ukiwa hai.
Hivyo ndo anasema.
Ndio shetani anasema tembelea gari mzuri unataka, kaa kwa nyumba mzuri yenye unataka, fanya vitu zenye wewe unataka, eh? Ukikufa hizo vitu hautaziona tena, itakuwa imeenda, utaachia wengine wenye wanazaliwa na wenye pia wataamua kufata tena njia yake.
Sasa bro, kuna Wahindi, kuna Waislamu. Hebu weka kwa hii bracket na nyinyi.
Unaona? Muhindi, Muislamu, Mkristo, Wa Japanese, wote dunia mzima inatawalwa na shetani. Ukiona anything, ukiona mtu yeyote, wacha nikwambie, unaona hata watu wenye wako na magorofa, watu wako na magari, watu wako sijui na pesa, hakuna mtu mwenye ako na mali straight kama sio shetani. Hiyo ni mkono ya shetani.
Anybody mwenye ako na mali.
Anybody mwenye ako na mali ni mkono wa shetani. But unaweza kuwa kwa shetani na upretend uko kwa Ukristo. So unacheza na akili ya watu.
Hakuna mtu akona pesa yenye shetani hajamwekelea mkono yake.
Hakuna bro, hakuna. Pesa ni ya shetani, hakuna. Nani? Niambie nani? Kuna mtu, niambie tu mtu mmoja mwenye unaona huyo ako na pesa na si ya shetani. Kama hata kampani ya kuunda pesa ni ya shetani.
Ya kuunda do sasa.
Ona ni ya si ni shetani? Si ni watu wa shetani? Okay, nikisema shetani simaanishi shetani mwenyewe, lakini watu wenye Ndio wenye wanamiliki.
Wako kwa shetani. So Mungu haoni anything with
Unaona? Mungu hana chochote, na ndio maana huu ukidepend kwa Mungu unaishi maisha ya kuteseka. Ndio maana hata pasta wako we mwenyewe, pasta wako wa kanisani, ye hata adepend kwa Mungu. Sasa nikuulize swali, uko na pasta, unapata kuna pasta yuko church na pasta ameweka mabodyguards wamemguard pale mbele, na wewe anakuambia amini Mungu atakulinda, anakupreachia ni yako na mabodyguard akitoka na mabodyguard wa nini sasa? Kama unaamini Mungu anakulinda, kama unaamini Mungu anakuokoa, kama unaamini Mungu ndio protection ya bodyguard wa nini? Kama mimi naaminia shetani 100%, wewe umeniona na bodyguard? Eh? Nahitaji bodyguard wa nini? Na najua mimi mwenyewe naweza jidefend myself. Ikinilemea sana shetani yako. But pastor, bodyguard wa nini? Na wewe unapreachia watu injili kuwa Yesu akulinda. Kama unaamini Mungu wako, unaamini Yesu unayepreachia watu, bodyguard wa nini na wewe ni pastor?
Unasema pastor,
Hauoni mnabeba ufala?
Pastors wanatuambia tu tunaenda mbinguni, lakini hawa wanaogopa kukufa.
Si ndio? Yeye anaogopa kufa. Yeye hata hiyo mbinguni yeye anaogopa kuenda, na anakuambia atawapeleka mbinguni.
Lakini mmemchangia do.
Kila kitu. Pastor akitaka school fees mtamchangia, akitaka kujenga nyumba mtamchangia, akitaka gari mtamchangia. Na wewe tena pesa yenye umeenda kuhustle kufanya vibarua huko nje unamletea yeye. Unaona? Afadhali sisi kwa shetani, hata nikikuja nikiwaambia toweni application fee ya kujiunga na shetani, at least kuna ukweli nitakupeleka kwa shetani na uta experience mazuri yenye iko kwa shetani. Lakini sasa unaona, mimi unaona nikikuja nasema watu walipe application fee, nasema napelekea shetani. Hiyo pesa inafanyia charity. Unaona, kwa sababu sisi tuna believe in charity. Pesa yote inatolewanga kama registration, jasho ya watu.
Mnataka equal life, eh?
Hey, inaenda kwa charity sasa, kupiga misaada. Pesa yote, by the way, hii sijai waambia, pesa yenye watu wanatoanga ya registration fee, application fee ya form, hiyo 36,666 ni figure imewekwa fixed. Hiyo pesa inaenda kwa charity. Unaona?
666 inamaanisha nini huko ndani?
6 a 666.
Inamaanisha nini?
Hiyo iko na meaning. Hiyo ni kama alama ya shetani ambayo inafaa ikuwe respected kabisa. Unaona?
So ukiingia huko ndani ndio unapewa hiyo namba. Like hiyo namba, mbona walichagua hiyo namba?
Hiyo namba iko na meaning yake yenye siwezi kurevealia, but iko na maana yake mzito sana hapo, ambayo ni siri ya chama. Hiyo iko kwa roho. Najua saa zingine hata ukiniona nikiwa hapa kuna vitu naweza ongea, kuna zile siwezi ongea zinanibana kidogo.
Kulingana na sheria za chama. Naweza ongea niende huko tena upate pia mimi Ah, si, upate tena mimi nimeambiwa tena, "Bro, tumekususpend."
Umegeuziwa.
Sasa mi nachunga.
Ah. Kwa nini huwa mna believingi Solomon was a Freemason?
Solomon was a Freemason.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini?
Kwani nguvu zenye alikuwa anatumia, utajiri yenye alikuwa anatumia, nini, fame yenye alikuwa anatumia, si ilikuwa ya Freemason?
Si Mungu alimpea?
Shetani ndiye alimpea, sio Mungu. Unajua, okay, unajua Mungu, unaweza sema Mungu, hata mimi naweza sema Mungu wangu, lakini kwa imani yangu sio Mungu same mwenye wewe una. So Solomon akisema Mungu, unajua mi pia naweza sema my God.
Na hivyo ndo matajiri wanasemanga ama watu wanasemanga.
Si ndio? Eh, my God. Unajua unaweza sema God, but kwa roho yako Unajua Mungu wako.
unajua Mungu nasema.
Kuna Mungu shetani na kuna Mungu huyo wa mbinguni, wa heaven. Sasa ina depend imani yako umewekeza kwa mgani. Kama mimi Mungu wangu ni shetani, ndio nilichagua, kwa sababu hiyo ndio maisha nilichagua, na ndio maana naishi venye naishi hivi. Niliai experience maisha ya huyo Mungu wa heaven, but nikaona ilikuwa mbaya kabisa. Lakini wakati nilifungua jicho la tatu la dunia, nikajua kumbe kwa Mungu wa heaven ukibelieve hakuna, utakuwa tu na imani lakini haikusaidii. Lazima upige shortcut ukuje kwa shetani, ama ukufe ukiwa hauna chochote ukibelieve kwa huyo Mungu wa heaven. Najua kuna Mungu wa heaven na Mungu wa dunia. Sasa sisi tuko kwa Mungu wa dunia, ndio maana sisi kila kitu tunamalizana nayo hapa duniani.
Mungu wenu anaishi kwa bahari. Kwa nini?
Kila mahali.
Na mbona watu huendaka kwa bahari?
Kuna ibada. Unajua
Kwa nini mfanye ibada kwa bahari?
Kwa nini Wakristo wanaenda kwa mlima?
Ah, so yenu ni ya bahari.
Kuna meaning, eh, unajua kwa bahari kuna meaning fulani hapo kwa maji. Hiyo maji kama ya India, si ati bora bahari. Umeona watu umeniona nikienda Lake Victoria?
Oh,
Umeini Indian Ocean.
Indian Ocean.
Eh, Indian Ocean. Hiyo ndio sasa maji iko na historia yake.
In Freemason.
In Freemason. Kwa sababu Indian Ocean, unajua Lake Victoria hizi zimekuja juzi, lakini unajua Indian Ocean ilikuwa wakati Mungu na shetani walianza kujenga kutengeneza binadamu. So Adam na Eve ni plan ya watu wawili, sio Mungu wa heaven peke yake. Kuna Mungu wa heaven na Mungu wa earth, walishirikiana wakaleta binadamu.
Bro, acha nikuulize kitu. Haitakuwa baadaye baadaye mwishowe ukuje uconfess Jesus is the